Mamia ya wafanyabiashara mjini Kitale wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Hii ni baada ya serikali ya kaunti kubomoa sehemu zao za biashara usiku wa kuamkia leo. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amekashifu hatua hiyo kwa madai kuwa wangeruhusu wafanyabiashara hao kutoa bidhaa zao kabla ya ubomozi huo. Collins Shitiabai anaarifu.
Wengi wa wafanyabiashara walioathirika wanasema kwamba hawakupatiwa notisi na serikali ya kaunti kuhusiana na ubomozi huu, kwani kwa kipindi kirefu wamekuwa wakilipia ada ya kila siku ya wao kuendeleza biashara yao hapo, na wanasema kwamba wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya ubomozi huo.
Mimi ni kijana ati nimesoma, serikali imeshinda kunipea kazi, nimeamuka nikuje nitafute biashara yangu, wanabomoa, alafu bado wana expect mimi niamke asubuhi niwapigie kura.
Na wachuuzi wamechukua ground rent ya shilingi 3,000 ya kwamba sisi tuendelee tufanye kazi kwa sababu wamechukua ground rent. Sasa tulikuwa tunadai hii ground rent, walikuwa wanachukua hii receipt ya ground rent tuko nayo hizi 3,000 hizi walikuwa wanapeleka wapi? Tunataka county governor Trans Nzoia Khaemba, Patrick Khaemba atuambie, ajitokeze atuambie 3,000 walikuwa wanachukua ground rent hii ilikuwa ya nini? Kwa sababu kama wamechukua hii ground rent 3,000, si wangetuache tufanye kazi hata mwaka moja ili tutumie hizo pesa zetu.
Imeathiriwa yote, nyumba imegongwa, imebondwa yote, mizigo yote imeibiwa kwa sababu imegongwa usiku wakati ya curfew. Sasa hatukujua, sisi hatukupewa ripoti yote, tumeathirika namna hiyo, kila kitu imeenda yote.
Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amesema kwamba ametamaushwa na hatua hiyo ya serikali ya kaunti ambayo imewaacha wengi wa wafanyabiashara bila makazi ya kufanya biashara yao na pia hasara kubwa, kwani kamishina huyo anahoji kuwa ingelikuwa jambo la busara iwapo serikali ya kaunti ingehakikisha imewapa notisi wafanyabiashara hao ndiposa waweze kutoa bidhaa zao kabla ya kutekeleza ubomozi huo.
Lakini sasa hii iliyofanyika jana usiku kuamkia leo ni jambo ambalo sisi hatukuwa na habari hata kidogo, na ingekuwa tu mzuri kama hawa wananchi wangelipewa notisi watoe vitu zao, basi ndio ubomoaji huo uweze kufanyika. Tunasema pole sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mali yao imeharibiwa sana sana, na tunasema ya kwamba ni muhimu tuweze kuangalia mara nyingine the element ya kwamba wakati huu ni wakati mgumu sana.
Kwa sasa wakazi wa eneo hili wanasema kwamba serikali ya kaunti inapaswa kuwalipia fidia, kwani wamekuwa wakilipia ada za kuwepo katika maeneo hayo, huku juhudi za kutafuta maafisa wakuu wa serikali ya kaunti zikikosa kufua dafu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.